الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia kwa kuyakufanya mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia tuyafanye. Na leo tukiwa tunaingia katika siku ya 10 na tunaimaliza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikimaanisha kwamba tumelimaliza 10 la mwanzo katika mfungo wa Ramadhan. Ramadhanu khamsatu ahrufin, wa Ramadhanu ni makumi matatu, kumi la rehma na kumi la maghfira na kumi la itqun minan nar. Kumi hili la mwanzo leo tumelimaliza. Sasa tujihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam juz'an qara'at, kam juz'un min alqur'ani qara'at, juzu ngapi ulizozisoma katika Qur'ani? Ni siku ngapi katika kumi la mwanzo umesimama qiyamul layl? Ni itikafu ngapi umezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni sadaka ngapi umetoa? Wangapi umewaalika kuja kufutari nyumbani kwako? Alhasil, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muislamu mwema anajijaji mwenyewe kabla hajaenda kujajua na Allah siku ya Kiyama. Anatizama matendo yake. Haya matendo yangu mimi ninayoyafanya, yapi yalozidi yengine? Mazuri yamezidi mabaya au mabaya yamezidi mazuri? Unajihesabu. Ukiona kwamba mabaya ni mengi, basi unajua la kufanya, na unapoona mazuri ni mengi, mwenyewe unajua la kufanya vile vile, unazidisha mazuri na mabaya unaomba Mungu akusamehe, ili siku ya Kiyama uende ukaishi katika riyadul janna. Kwa hiyo leo katika mwezi ambao ni wa Ramadhani, kumi la mwanzo ndani ya makumi matatu, insha Allahu taala tutapumzika kuhusu hadithi ya aimmatul arbaa. Sasa tukipumzika kwao tunakwenda wapi? Natawajjahu ila Hindu binti Abi Umayya. Makutano yetu leo tunakwenda kwa kiumbe wa kike, mwanamke bora anayezungumziwa katika vitabu vya historia, Sayyida Hindu bintu Abi Umayya. Leo nantaliqu ila Hindi binti Abi Umayya alaiha ridwanullah, na nauchukua mfano huu kuwapelekea dada zangu na mama zangu wanaotusikiliza, tuone qudwa.
Qudwa sio katika azia, qudwa kilelezo na kigezo sio katika fashion show. Mimi nataka kuwapelekea namudhajan min umudhuji lislami, mfano mwema na mfano bora katika mifano ya Kiislamu. Kigezo sio katika mwanamitindo bora wa ulimwenguni ndo anakuwa kigezo kwa dada zetu, wala kigezo sio kwa mwanamke alokuwa actress katika ulimwengu ana act film romansia ndo mtu akasema huyu ndo kigezo changu mie. Wala kigezo hakiwi katika musician yoyote wa kike mnaomjua dada zangu wa Kiislamu. Kigezo kinakwenda katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, na wale waliokuwa karibu na Mtume, nisaun haula rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwani wao ni khairun man arafna rasulallah. Wao walimuona Mtume, wao wakaishi na Mtume, wao wakaiga tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndo kigezo chenu dada zetu wa Kiislamu, hawa ndo wa kuigwa. Man hiya Hindu binti Abi Umayya? Huyu ni mwanamke gani mpaka leo tunamzungumza? Hindu bintu Abi Umayya. Tukisema hivi watu wengi labda tutakuwa hatujamtambua, labda tuseme Ummu Salama radhiyallahu anha. Ummu Salama, mama yake Salama, na Salama ni mtoto wa kiume. Tumezoea katika majina yetu mengi ya Kiswahili Salama na kwa mwanamke, lakini Salama huyu tunayemzungumzia ni mtoto wa kiume aliozaliwa na bibi huyu Hindu bintu Abi Umayya. Kabila lake kabila tukufu mno, Bani Makhzum, kabila la kina Abu Jahl ambaye ni Firauni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firauni huyu Bwana Mtume alisema kwa maneno yake, inna firauna ummati ashaddu min firauna Musa, hakika Firauni wa umma huu wangu mimi basi vitimbi vyake vikubwa kuliko Firauni wa Musa, kwa sababu Firauni wa Musa indama adrakahu algharaq arada an yu'mina billah, alipopigwa na mawimbi makali Firauni wa Musa akarudi nyuma akatoa shahada, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi bani Israil. Katoa shahada baada ya kupigwa na mawimbi makali yale. Lakini Firauni wa ummati Muhammad ambaye ni Abu Jahl, siku ya vita vya Badr, Ibni Mas'udi yuko juu ya kifua chake, anauliza kwa sifa alizokuwa nazo na madaha, nani huyo alopanda katika kifua cha mtu mtukufu, kifua kama mlima, ni kijitu kidogo. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa mdogo wa mwili. Sasa kiasi alivyokuwa katika kifua cha Abi Jahl, aiti anamfananisha kama chungu aliokuwa juu ya mlima. Nani huyo? Anamwambia huyu ni Abdullah ibn Mas'ud. Kaambia, ya ruwai al-ghanam, ewe mchunga mbuzi. Anamuita Abu Jahl, anamdharau. Abligh Muhammadan salam, mwambie Muhammad salamu hizi. Inna aba jahlin wa huwa fi sakarati mautihi lan yu'mina annaka nabiyyun min Allahi haqqan wa sidqa. Mwambie Abu Jahl anakufa lakini hajakuamini, upuzi mtupu risala yako wewe. Ndio Mtume akasema Firaunu ummati ashaddu min Firauna Musa. Bora yule Firauni wa Musa, ubora wake ni kuwa labda kidogo anaona haki baada ya kupata matatizo, na pia halikumfaa hilo. Lakini Firauni wangu roho inatoka, nasema bado sijamwamini Muhammad. Bani Makhzum kabila tukufu mno, lakini utukufu huu ufae nini kama hakuna utukufu wa imani? Ufae nini? La tatruki taqwa ittikalan ala nasab, anakuambia usiache kumcha Mungu kwa kutegemea kabila na cheo na nasaba yako. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin Waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Kama nasaba ndo inautazamwa na Mwenyezi Mungu, angalia Salmanu Mfursi kanyanyuliwa na dini, lakini Abu Lahabi Qurashi katika nasaba ya Mtume, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa hiyo nasaba, kabila, mambo mengine yote, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu anatizama moyo umebeba nini. Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anhu, baba yake katika historia ndo anajulikana kwa jina la Zadu Rakib. Zadu Rakib, zawadi ya msafiri. Hii ni ishara ya ukarimu aliokuwa nayo bwana huyu. Ilikuwa watu popote wanaposafiri, kama wapo pamoja na bwana huyu, basi majumbani kwao hawachukui chochote katika safari zao. Wote wanamtegemea bwana huyu na haruhusu safari zao wanapotembea pamoja na bwana huyu. Baba yake Ummu Salama, yeye ndo anawatosha katika safari zao. Kwa hiyo huna haja ya kuchukua blanketi, huna haja ya kuchukua maji, huna haja ya kuchukua chakula. We ukifika utakuta huyu kesha kumilikia kila kitu, kishabeba, kinatosha msafara mzima. Ndo akaitwa nini? Zadu Rakib, zawadi ya msafiri. Ama watu walikuwa wakimkusudia kwamba ni wageni wake, vile vile wanatoka majumbani mwao hawabebi kitu, wanakwenda kwa Zadu Rakib, zawadi ya msafiri. Kule utapata kila kitu, kwa jinsi ya ukarimu alivyokuwa nao. Na hizi ni tabia ambazo Waislamu ndio tunatakikana tuwe nazo. Ukiwa na majmua, kama mtaingia hotel kula, jitahidi ulipe wewe. Zumra ya watu 10 wote lipa bila kujua nani kisha lipa. Kama utakwenda nao safari, jitahidi uwamilikie kila kitu. Maana yake thawabu unazizoa bila ya hesabu, kwa sababu wewe wale wote umewatumikia na wewe umekuwa mstari wa mbele katika kuwamilikisha wanavyovihitajia katika safari zao. Basi Sayyida Ummu Salama baba yake akijulikana kwa jina la Zadu Rakib. Man zawjuha, nani mume wake? Mume wake wakati huo Abdullahi ibnu Abdil Asad, Abdullah ibnu Abdil Asad almaarufu bi Abi Salama. Sasa yule ni mama yake Salama na huyu ni baba yake Salama, lakini haya ni kunya. Yule ni Hindu na huyu ni Abdullah, Abdullah ibnu Abdil Asad na Hindu bintu Abi Umayya. Wakakutana viumbe wawili hawa, wamekutana viumbe wawili hawa katika dhilali lislam, mama mcha Mungu, baba mcha Mungu. Na hivi ndivyo tunavyotakikana tuwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia, tazawwaju lwaluda lwadud, wake wa kuolewa ni wenye kuzaa na wenye mapenzi na vile vile walomjua Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa iyyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni sana na wanawake wanaoitwa khadraa ad-diman. Qalu wama khadraa ad-diman ya Rasul Allah, ni wanawake gani hao? Mtume akasema almar'atu alhasnau min mambati su, mwanamke mrembo lakini mahali alipotoka ni mahali pabaya, huyu anaitwa khadrau diman. Na kama utakuwa na mwanamke huyu, basi huna mustakbal mwema. Ni mzuri wa sura, ni mrembo wa mwili, lakini mdomo mchafu, na mahali alipotoka ni mahala pabaya mno. Akija huyu analisema hili, akija mtizame Nabii Ibrahima alayhi salam, kasafiri huko, anarudi kumtizama mwanawe Ismail alooa katika kabila la Jurhum, wale walotoka Yemen baada ya kuvunjika kwa sadi yao. Amefika nyumbani pale, mtoto wa kike yule anaulizwa na Ibrahim, aina zaujuki, mumeo yuko wapi?
Kaambia kharaja yabtaghi lana, mume wangu katoka kwenda kututafutia riziki. Mwanamke mzuri, lakini sikiliza maneno yake. Anamuuliza kaifa halu aishikum, maisha yenu vipi, hali yake? Anasema wallahi, sisi kutokea tuoane sijaona kheri yoyote kutoka kwa mume huyu. Shida juu ya shida, matatizo juu ya matatizo, hatujui usiku wala hatujui mchana. Mume huyu mume jina, akashtakia mambo mengi kama wanavyosema wanawake wa kileo, ni mume jina tu yule, mume masuruali tu yule, mume jina tu, hana ume wowote. Dhiki kubwa mimi inapata hapa. Ibrahim akamwambia sawa, mie naondoka, lakini atakapokuja mumeo akhbirish, mwambie mumeo ghaira atabata babik, kizingiti cha mlango hiki kibadilishe, eka kingine. Kwa heri. Akaondoka Ibrahimu al-Khalil. Angalia Mtume anatufundisha nini kwa wanawake wanaoitwa khadrau diman. Bibi yule anakitizama vizuri kizingiti cha mlango, kwani kina nini? Yule baba naye anasema kizingiti cha mlango hiki kibadilishwe. Kumbe sio kizingiti cha mlango, ili ilikuwa ni fumbo, ni majazi. Ismaili alipokuja katika hadithi nasema kaannahu ahassa shay'an, utadhani kahisi kitu, akauliza haraka haraka, nani alokuja? Bibi mkeo akasema yupo bwana mmoja kaja hapa anatuambia kwamba hali yetu vipi, katuuliza uliza maswali, mimi nikamweleza hali yetu nzuri na hivi na hivi. Lakini alipoondoka akasema eti badilisha kizingiti cha mlango, na mimi nikitizama naona hakina hata ufa, hakina matatizo yoyote, sijui kwani nikasema tukibadilisha. Ismail akafahamu, akaambia kizingiti cha mlango sio hiki, ni wewe, alhiqi bi ahliki. Baba yangu kaona kwamba wewe si mtu mwema, kwa hiyo kubadilisha kizingiti cha mlango nibadilishe mke. Kwa hiyo wewe ndo kizingiti mwenyewe, kwa hiyo haya na kubadilisha. Kaoa mke mwingine Ibrahim. Huyu ndo Khadrau Diman. Mke huyu alikuwa mke bora, na hawa ndo tumeambiwa tuwaoe. Anahifadhi siri za nyumbani. Baba kaja baada ya muda, anauliza aina zaujuki, mumeo yuko wapi? Naambia laqad kharaja yabtaghi lana, katoka kututafutia. Maisha yenu vipi? Na unasema ilikuwa hakuna tofauti yoyote kati ya maisha ya mwanzo na ya pili kwa mke yule wala huyu, yale yale aliyoyaacha ndo hayo hayo yalobaki. Lakini mke alikuwa mke bora, kaambia wallahi, tuko katika maisha mazuri na kila anachotupa Mwenyezi Mungu tunashukuru, na kheri nyingi tumepambiwa, nyumba yetu ina furaha, mume wangu mume mzuri, mume bora, Mungu amjalie awe. Maana yake kasema maneno mazuri. Ibrahim akafurahi, kasema ama sasa mwanangu kapata mke bora. Kaambia haya, mimi nasafiri, lakini idha jaa zawjuki faquli lahu yuthabbit atabata babihi, akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango hiki akifanyie tajdid, akifanyie nguvu kabisa, hapa kilipo kizidi kudumu na kudumu. Mtoto wa kike anakitizama kizingiti cha mlango, anaona kizingiti kimeshaanza kuondoka, nini hapa? Kumbe kizingiti yeye. Sayyiduna Ismail alipokuja, kaannahu ahassa shay'an, akauliza kuna mpya yeyote? Akamwambia yupo bwana kaja akatudadisi. Wale wake wote walikuwa hawamjui Ibrahim, alikuwa yataraddad baina Sara wa baina Hajar, alikuwa akisafiri baina kwa mke wake mwingine na mwingine, anakuja kwa Sara, anakuja kwa Hajar radhiyallahu ta'ala anha. Akaambia mume wangu bwana huyo kasema, thabbit atabata babik, kizingiti cha mlango wako kifanyie tajdid, kitie nguvu zaidi. Na mimi nikikitizama naona hakina matatizo yoyote, hebu njoo kione mume wangu, kwani kuna nini kizingiti hiki? Kaambia kizingiti, wewe mke wangu, na huyo alokuja dhaka abi, huyo ni baba yangu mimi Ibrahim, na kaniambia nikukamate, ukinitoka mke wewe nitakuwa nimepata hasara. Wewe ndo wale wanawake Mwenyezi Mungu alisema litaskunu ilaiha, ili mkapate kutulia kule. Mwanamume anahitajika kwenda kutulia kwa mumewe, kwa mkewe, na mwanamke anahitajika kutulia kwa mume wake.
Wote tupate utulivu baina yetu, ndio lengo la ndoa. Sio utulivu umeokosa nje na ndani ya nyumba yako. Ama wewe una adhabu, hamna adhabu nyingine kama hiyo. Utulivu hamna nyumbani, ukitoka nje unakerwa, ukirudi nyumbani double ya ile ulokerwa nje. Ama wewe una mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Mungu akuondolee na Mungu atuondolee sote. Sayyida Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anha akaishi na mumewe fi dhilali lislam. Mume mcha Mungu ana khuluqu lislamia, na mke mcha Mungu ana khuluqu wa muthulu lislamia. Na Mtume alipotangaza utume wake tu akapata vita kutoka kwa makafiri. Makafiri wakawa wanazunguka wakiitana, jamani njoni, laqad sami'tum Muhammadan yasubbu alihatana wa yusaffihu ahlamana, mnamsikia Muhammad anawatusi mitume wetu na miungu wetu, anawatusi miungu wetu na masanamu wetu hawa, na anatuona kwamba dini yetu sie ni dini ambayo la dini, haina heshima yoyote. Njoni tukae tutafute njia ya kummaliza. Mmoja akasema msimmalize Muhammad, huyu anataka pesa tu. Kwa hiyo tukae kitako, tutafute njia ya kumridhisha, aachane na matusi dhidi ya waungu wetu. Kasimama mmoja akasema, basi subirini, wacha tukamuulize Muhammad. Akatoka mmoja mguu mosi mguu pili, anakwenda kumuuliza Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, niambie, mimi ni mandubun, ni mjumbe nimetumwa na wenzangu kutoka kwao, wananiambia nikuulize, madha turid, unataka nini ndugu yetu wewe? Umekithirisha kuwatukana miungu wetu. Maladhi waraa qaulik, unataka nini hasa? In kunta turidu malan a'tainaka malan hatta takuna akthara minna malan, kama shida yako mali, sisi tutafanya mchango tukupe wewe pesa zetu ili uwe tajiri kuliko sisi hamna. In kunta turidu jahan, kama unataka ufalme, sifa yoyote ya cheo tukupe. Wa in kunta turidu sultanan, kama unataka uongozi wowote tukupe. Wa in kana hadha alladhi yatika ri'yan, na kama unasumbuliwa na shetani mbaya, una jini wewe Muhammad ndo anakusumbua, jamaana laka alatibaa hatta nudawik, tutakutafutia waganga bora na matibabu mazuri, tuje tukupunge ili upate kupoa. Eti mtume ana mashetani ndio anamsumbua mpaka anawatukana miungu wao. Amempa mambo yote anayoyataka, mali, ukubwa, au pesa, au ufalme, au mgonjwa tukupunge. Sema unataka nini? Mtume saw salam akamwambia, isma minni, isma minni, nisikilize, mimi si mgonjwa wala sina haja ya mali wala sina haja ya sultan wala jaha, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Mie mtu kama nyie, lakini Mungu kanituma. Tena Mungu kaeka mambo mazito kwa watu watakaoabudia wanyama na vizimu na vitu kama hivi kama mnavyofanya. Kwa hiyo mimi sio mtu unayefikiria ni mtu wa kawaida, rasulun min Allahi haqqan wa sidqa. Akamsomea Suratul Fussilat mpaka mwisho. Alipomaliza Mtume, yule bwana akakamata mdomo wake, anasema haya maneno siyo ya kiumbe haya, kwa sababu makafiri walikuwa challenge na Qur'an. Ikiwa hamuamini Qur'ani, faatu biaya au bisuratin min mithli, leteni sura mfano wa Qur'an. Wakakaa kila wakipanga sura haziji kama Qur'an. Mwingine akatunga Suratul Fil, alfilu malfil wama adraka malfil lahu khurtumun tawil. Akaambiwa hii haifanani na aya za Muhammad. Eti kaiona alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil, anasema naweza kutunga kama hiyo. Alfilu malfil, ndovu ni nani ndovu? Wama adraka malfil, na ni lipi la kujulisha ndovu ni yupi? Lahu khurtumun tawil, ana pua refu ndovu.
Akaita Suratul Fil, anasema si Mungu anasema tulete sura hiyo sura. Mwingine, kila mmoja anatafuta njia za kumchallenge Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini wapi, maneno yao tofauti kabisa na dhauqi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi nyuma, akarudi kwa jamaa walomtuma. Jamaa wale walipofika wakamuona alivyokuja sivyo alivyoondoka. Mmoja akasema, laqad jaa Abul Walid biwajhin alladhi lam yantaliq bihi, baba yake Walid anakuja na uso ambao hakuondokea nao hapa. Vile alivyoondoka hapa anarudi kivingine kabisa. Kasikiliza maneno yamemuingia, anarudi mikono nyuma, anafika kwa wenzake, anaambia jamani, muacheni Muhammad na shaani yake. Ikiwa Muhammad kweli ni mtume, basi utume wake ni fakhri kwetu sisi. Na ikiwa Muhammad atapata ufalme wowote, famulkuhu mulkuna, ufalme wake ufalme wetu. Na ikiwa Muhammad atapata sifa zozote, sisi tutachangia katika sifa hizo. Khaluhu wa sha'na, mwacheni Muhammad aendelee na mambo yake kama kawaida kabisa, msimzonge. Wale wakasema laqad sahiraka Muhammad, wallahi kisha kuroga Muhammad mara moja hii ushabadilika, umekwenda kidogo unarudi hapa mwingine. Akaambia basi hadha rai, hii ni rai yangu tu, nilikuwa nakwambieni basi. Sasa wakaanza kuwapiga vita mitume, masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu waliopata shida mno ni hawa katika kabila la Makhzumi, Sayyida Ummu Salama pamoja na mumewe. Ikabidi waache nchi ya Makka waende zao Habasha, Ethiopia. Wamekuja Afrika masahaba Waislamu. Tasharrafat bisahabati Rasulillah, na Afrika imetasharraf ikapata sharaf kubwa kwa kukanyagwa na masahaba watukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama, Sayyiduna Uthmani alikuwepo Habasha, Sayyida Ruqayya binti Muhammad ibn Abdillah binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kawahi kuja Habasha, na zumratun min as-sahaba, na unamjua Jaafar at-Tayyar, Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Mtume anasema raaituhu fil jannati wa qad awwada Allahu, Mwenyezi Mungu amempa badala ya yadaini, mikono miwili, janahaini yatiruhuma fil janna, ana mbawa mbili anaruka nazo kama ndege mzuri kabisa katika pepo. Jaafar at-Tayyari alikuwepo, Jaafar ibn Abi Talib alikuwepo Habasha. Sayyiduna Abu Salama Abdullah ibn Abdul Asad alikuwepo Habasha, na watu wengi miongoni mwa masahaba na wake zao. Wakaingia kwa mfalme anaitwa Najashi, ambaye jina lake katika history anasema akiitwa Ashimatu ibn Malik. Najashi huyu aliamini, na ndo Mtume alipokufa Najashi alisomewa au akasaliwa salatul janaza ya mbali alghaib. Sayyiduna Muhammad alifurahia sana kupokewa kwa sahaba ridwanullahi alayhi. Makafiri wakasikia kwamba Waislamu wamehama, wako Habasha, hawa wataongoza Uislamu wao utapenya mpaka Afrika hawa. Wakatuma watu wawili, ya Amr ibn al-As, hajawa Muislamu hapo, na bwana mmoja miongoni mwao, wakaja mpaka Ethiopia na zawadi nono nono kumletea Najashi. Kaambia bwana, laqad dakhala fi biladika rijalun, wameingia watu katika mji wako Najashi, ambao watu hao lam yadkhulu fi dinina wa lam yadkhulu fi dini almalik, rijalun sufaha, watu wabaya mno. Hawa watu hawako katika dini yako wewe. Najashi alikuwa Mkristo Mnasara, wala hawapo katika dini yetu sisi. Kazi yao wao yusiuna aljawari, ni watu wabaya kabisa.
Kazi yao wao yasubuna alihatana, wanawatukana kila kukicha miungu wetu, na sisi tumetumwa tuje hapa, zawadi hizi tumekuletea, watoe kule kule walikokimbia warudi, tupate kuwaadhibu zaidi na zaidi. Angalia makafiri walivyokuwa wabaya. Mumewadhiki watu katika nchi yao, wamepata nafasi, wametoka, wamekwenda nchi kule, wamepokewa vizuri, wasema waleteni huku huku, bado tuwape kipigo. Najashi akapewa rushwa ya dhahabu walizoletewa na mali kutoka Makka. Najashi aliposikia habari zile akawaita haraka, hebu waiteni vijana hao, kwa nini wasiwe katika dini ya hawa watu wao na dini yetu? Wana dini gani hao? Kawaambia dakhalu fi dinin jadid, wameingia katika dini mpya, haina maana yoyote. Wakaitwa Waislamu wakiongozwa na Jaafar at-Tayyar. Walipofika, Bwana Mtume SAW sallam yuko Makka, lakini kazi inafanywa huko. Ibnu Abi Talib akaanza kumsomea Najashi suratu Maryam baada ya kujibu silsilatun min al-asila, sisi ni watu gani na kwa nini tumetoka huko, na hawa walokuja kukupa fitna ni watu gani, na Muhammad ni mtu gani? Akaeleza kwa ufasaha bila ya kuficha neno hata moja, kwa sababu walishauriana kule, madha naqulu lirajulin, tutamwambia nini bwana Najashi tukiwa mbele yake? Kaambia tutasema ukweli, hatufichi chochote, lile tutakalolisema ndo lile lile tuliloliona la kweli. Basi wakaokoka kwa ukweli wao. Najashi aliposomewa suratu Maryam akalia mpaka machozi yakafika katika ndevu zake zikaroama, akasema inna hadha alkalam walladhi jaa bihi Musa la yakhrujani min mishkatin wahida, haya maneno mlonisomea vijana na yale alokuja nayo Musa yanatoka katika sehemu moja, yote Mola wake ni mmoja. Na hayo mloyazungumza kumuhusu Isa mwana wa Mariamu, alikuwa na ujiti mkononi mwake, anasema lam yazid ala hadhihi aluda, hayakuzidi ujiti huu, ni sawa kabisa mlivyozungumza. Sasa mmekuja hapa kufanya nini? Sisi tumekuja kuokoka na balaa za hawa watu. Akasema basi idhhabu, nendeni, mko huru, abuduni Mungu katika ardhi hii, hii ardhi ya salama kabisa, msiwe na wasiwasi. Na nyie mliokuja kutia fitna hapa, chukueni zawadi zenu, rudini mlikotoka na mazawadi yenu, mimi sina haja ya zawadi hizo. Fawallahi lan usallimahum ilaikum abadan, hawa watu waliokuja hapa kumwabudu Mungu wao sitowachukua nikawaleta kwenu mkawafanya mnavyotaka abadan. Idhhabu fa antum shuyumun, nendeni Waislamu, muko katika amani. Man sabbakum gharima, man sabbakum gharima, atakayewatukana nyie ndo ninayemtaka mie. Angalia katika ardhi ya Habasha Waislamu wakapata freedom, hurriya, wakamwabudu Mungu katika hali ya imani na tumiinan. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia idhhabu ila ardhi alhabasha fa inna biha malikun la yuzlamu indahu ahad, nendeni Waislamu Ethiopia, kule yuko mfalme hadhulumiwi yoyote. Mtume aliyajua ajayo kama sio wahai. Na kweli walipofika, rushwa alizoletewa akasema lastu fi hajatin ila amwalikum, hawa watabakia hapa, wataabudu Mungu wanavyotaka, watafanya ibada zao wanavyotaka. Lan usallimahum ilaikum abadan, sitowachukua kuwaleta Maka mpaka wakipenda wenyewe kuondoka wataondoka. Baada ya muda mchache, Ummu Salamata na Abu Salama na zumratun min almuhajirin wakasikia habari njema kutoka Makka kwamba Umar kaslimu, Hamza kaslimu, na kwa ajili ya Uislamu wao Uislamu umepata nguvu, kwa hiyo hakuna tena hofu. Wakaondoka Ethiopia, baadhi yao wakarudi zao Makka, lakini waliporudi Makka waliyapata mazito zaidi ya yale, wakakuta habari ni kinyume, ndo Waislamu wamezidi kupata shida. Hapa ndipo ilipoanza mikakati tena ya hijra ya pili. Wanahama watu wawili hawa, mtu na mumewe.
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaamua kutoka kwenda zao Madinatul Munawwara. Hii hijra ya pili, na wamebahatika katika hijra zote mbili. Wakaondoka. Abu Salama radhiyallahu anha akaandaa ngamia, akamchukua mkewe Ummu Salama akamweka juu ya ngamia, na mtoto wao Salama akamweka juu ya mamake, ikawa yeye kamkamata ngamia na mkokota, wanatoka katika mipaka ya Maka. Makafiri wakajua kwamba Waislamu sasa wanajiandaa kutoka katika nchi ya Maka. Kikubwa walichokifanya, wakenda wakamkamata Abu Salama, wakamwambia, wewe hatukuruhusu kutoka na binti yetu katika kabila la Makhzum. Huyu binti yetu, wale wote ambao umewachukua au Muhammad kawachukua ni jamaa zetu, na hatuturuhusu hata mmoja kutoka hapa. Na huyu katika kabila la Makhzumi ni kabila miongoni mwa makabila yetu. Kwa hiyo kama unahama, hama peke yako, mtoto wetu tuachie. Wakamkamata Hindu Ummu Salama radhiyallahu anha. Ummu Salama akabakia katika mikono ya Bani Makhzum. Hapo hapo akasikia habari kabila la baba yake Salama ambalo ni Abdul Asad, kabila la Abdul Asad. Wao wakaja wakamchukua mtoto, wakasema kama mmemchukua mke mtoto wenu, na sisi tunamchukua mtoto wetu. Kila kabila likamchukua mtu hapa, kabila la huku likamchukua mke, kabila la kule likamchukua mtoto. Tabakia Abu Salama peke yake. Kaambia haya, nenda zako Madina, mtoto wetu tuachie na mtoto wetu wa kike tuachie. Anasema Ummu Salama, fi tilka saa, katika saa hiyo moja nikamkosa mume wangu, nikamkosa na mtoto wangu. Mtoto kenda huku, mume kenda huku, mimi niko huku. Anasema fakuntu akhruju ila nafsi almakan, nikawa ninatoka nakwenda katika ile sehemu ambayo wameninyang'anya mtoto wangu na nimenyang'anywa mume wangu, na mie nikae kwa upande mwingine. Kila kukicha ninakwenda pale kuvuta ile dhikrayati nilivyofanyiwa wakati ule. Mtoto wamemvuruta mpaka mkono, joint wamezitoa. Abdul Asad. Sayyidu Abu Salama kishafika zake Madina, lakini bila ya mke wala mtoto. Alipofika zake Madina, huku nyuma akakaa kiasi cha mwaka mama yake Salama, mpaka watu wakamsikitikia. Kapita bwana mmoja katika wajomba zake akamwambia, bwana mie nimekuja kumwombea, mwacheni maskini huyu amfuate mume wake. Wakaja wakamwachia huru, akamwambia alhiqi bizaujiki, una haki ya kuondoka kwenda kuonana na mumeo. Akasema mama yake Salama, nitaondoka vipi mimi bila ya mtoto wangu? Kenda kawaomba, jamani, nirudishieni mtoto wangu. Baada ya kuomba sana, akarudishiwa mtoto wake, akamchukua mtoto wake akajiandaa na safari ya kwenda zake Madina kwenda kuonana na mumewe. Baada ya siku chache akafika zake Madina. Kabla hajaingia Madina akampata Uthman ibn Talha. Huyu alikuwa na ufunguo za Al-Kaaba kule Makka, na ndio ukoo huo ulioachiwa funguo hizo na Bwana Mtume baada ya kusilimu. Akamwambia, aina turidu ya bint Zadi Rakib, unatafuta nini? Walikuwa wanamjua kwa sababu ya utukufu na ikram ya baba yake. Wewe si ni mtoto wa binti wa ni mtoto wa Zadi Rakib wewe? Lipi lilokufanya uje huku na uko peke yako na mtoto, unatafuta nini? Kaambia zauji, namtafuta mume wangu. Nikamwambia basi subiri. Akamletea kipando kingine kizuri, akampandisha juu ya kipando kile, akamwelekeza upande alokokuwa mumewe. Akafika sehemu inayoitwa Tan'im, ni maili 3 kutoka Makka. Wakapumzika kidogo. Uthman ibn Talha akaenda zake chini ya mti akalala, akamweka sehemu ya mapumziko Sayyida Ummu Salama na mtoto wake, Baada ya muda akamchukua tena akampeleka mpaka ndani ya Qiba, katika mtaa wa Quba, akamwambia inna zawjak fi hadhihi alqarya fadkhuliha, mumeo yuko katika mji huu, sasa ingia kamtafute mumeo. Ndo akaingia Ummu Salama kwenda kumtafuta mume wake. Akifika akakutana na mumewe. Hawa ni watu wa mwanzo kabisa kuhama kutoka Makka kuja Madina, na Abu Salama ndo muhajir wa kwanza kuingia Madina. Mtu wa kwanza kuingia Madina alikuwa Abu Salama radhiyallahu anhu. Waislamu wote wakahamia kutoka Makka wakaja zao Madina. Sayyidina Ali akawa wa mwisho kuondoka Makka, wakafika zao Madina, wakaishi, wakakutana na vita vikuu vinaitwa vita vya Badr. Abu Salama akashiriki. Wakaishi tena wakakutana na vita vingine vikuu vinaitwa Uhud, ambavyo ilikuwa ni kilipizo cha kisasi dhidi ya Waislamu waliowapiga na kuwaua kwa wingi makafiri katika vita vya Badr. Abu Salama akashiriki katika vita vya Uhud, na katika vita vya Uhud akapata jeraha baya mno. Akarudi nyumbani akiwa katika hali mahututi. Ummu Salama akampokea mumewe kwa hali ya huzuni kubwa. Wakati analipiga mafuta na kulipiga madawa jeraha la mumewe, mumewe akamwambia, ya zaujati, laqad sami'tu rasulallahi yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ahadin tusibuhu musiba, yeyote anayepata msiba wa aina yoyote, faqala allahumma ihtasabtu musibati hadhihi indak, akasema ya Rabbi, msiba huu nataraji thawabu nyingi kutoka kwako kwa kunipa mtihani huu. Na akasema allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha, ya Rabbi, nilipe malipo mema katika msiba wangu huu na unipe kilichokuwa bora kuliko hiki. Basi Mwenyezi Mungu anampa kilichokuwa bora kuliko hicho. Hii ni hadithi ya Mtume, nimemsikia mke wangu. Abu Salama anamwambia mkewe, Mtume kasema hadithi hii, kwa hiyo iseme katika kila masaib unayoyapata, ewe Ummu Salama. Ummu Salama akaihifadhi hadithi ile. Waislamu, Abu Salama hakuishi sana baada ya jeraha hili. Kila kukicha jeraha linazidi na kuzidi tena, basi jeraha likamzidi, na baada ya muda Abu Salama akafariki. Fahazunat alaihi zawjatuhu huznan shadidan, mkewe akawa na huzuni kubwa, mke wangu kaniachia iyal, kaniachia Salama, kaniachia Umar, kaniachia Ruqayya, kaniachia Zainab, bila ya mume, mimi mjane katika ardhi ambayo sie wenyewe ni wageni hapa, na huku tuliko hatuna hata jamaa hata mmoja. Na mume ndo maangalizi ya mke, mke anatizama pale, qawamuna ala nisa, ndo wasimamizi wao, itakuwaje? Lakini Abu Salama alinifundisha maneno kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayakumbuka maneno yake. Mume wangu aliniambia nikipata msiba wa aina yoyote niseme Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, ya Rabbi, nipe thawabu nyingi katika msiba wangu huu na unipe badala ya kile ulichokichukua katika msiba wangu huu. Kanikumbusha maneno haya mwenyewe Abu Salama. Sasa maadamu nimeupata, na hakuna msiba mkubwa kama kuondokewa na mume, mke ndo kafa au mume kafa, kwa kweli msiba mzito mno. Akaona sasa hapa ndo mahala pake kwa kuitia dua hii. Abu Salama amekufa, Ummu Salama anaomba, Allahumma, ewe Mola, ahtasibu musibati hadhihi indaka, msiba huu ihtisabi yake na upeleka kwako, nitake rehma kutoka kwako, na nakuomba ya Rab, ajirni fi musibati, nipe thawabu katika msiba wangu huu kwa kuwa nimesubiri. Wakhluf li khairan minha, na nipe badala ya kile ulichokichukua, tena kilichokuwa kheri kuliko kile ulichokichukua.
Lakini alipofika katika maneno haya, nipe lilokuwa heri kuliko ulichochukua, Ummu Salama akasita kidogo. Hal hunaka man huwa khairun min zawji, kweli atapatikana alokuwa bora kuliko mume wangu Abu Salama? Jinsi tulivyoishi, jinsi alivyonichukua, jinsi alivyonieka mume wangu, leo ameondoka, kweli atatokea alokuwa bora kuliko mume wangu huyu? Alipofika pale akasita kidogo, katena maneno yote akayasema, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li. Akafikiria, man asa an yakuna khairun min Abi Salama, kweli atakuja alokuwa ghairi kutoka Abu Salama. Lakini kwa kuwa ni hadithi ya Mtume ikamaliza maneno yale, wakhluf li khairan minhu, nipe alokuwa bora kuliko huyo. Basi baada ya muda mchache tu, Waislamu wakati huo walikuwa na imani za ajabu. Ummu Salama kafika katika umri ambao hawezi kuzaa, umri wa kukata tamaa. Sasa hapa ndo uzito zaidi wa life unamlemea mtu, kwa kuwa atakayetokea kwa ajili ya kutaka kumwoa labda awe ni mdogo ambaye anaweza kuoleka. Leo sisi tunatizama hayo, kisha sikia mtu fulani kafa leo, unatizama kaacha nini? Anaye mke kidogo mdogo mdogo kaacha. Ukisikia yupo ndo unafanya mipango, huyo kishamalizika miezi 4 siku 10, huyo wangu, kwa kuwa tayari anaweza kuoleka, anaweza kuzaa. Lakini Waislamu wakati huo wanatizama kuwasaidia watu. Ummu Salama ni mjane, mjane ambaye kafika umri ambao hawezi kuzaa tena. Sasa huyu kupata mume pia inakuwa shida. Lakini Waislamu walikuwa hawatizami, wanatizama tutawasaidia vipi watu. Kaja Abu Bakari kagonga mlango. Nini anachotaka Abu Bakri? Anataka kumposa Ummu Salama amuoe. Lengo sio kwamba hajashiba na shahwa, anataka kuzishibisha shahwa zake, anataka kuwa abul aulad, anataka kuwa baba wa watoto wale. Nani atamlea Salama? Nani atamlea Umar? Nani atamlea Ruqayya? Nani atamlea Zainab? Hawa wote ni watoto wa Abu Salama aliwazaa kutoka kwa Ummu Salama. Sasa kama tutamwacha bila ya mume atapata shida mno. Mtizame Sayyida Khawla bintu Malik alipokwenda kwa Mtume kushtakia juu ya kesi yake na mumewe, maana mumewe kamuona kwamba hajaitikia mwito wa kimapenzi baina yake, kamfananisha na mama yake, kaambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe na mama yangu hamna tofauti sasa hivi, mgongo wako na mgongo wa mama yangu sawa sawa. Sasa ukishamfananisha mkeo na mamako, kisha haramika mkeo, huwezi tena kumfanyia yale ambayo unamfanyia kila siku, kwa sababu mama ni mama na mke ni mke. Hapa Waislamu lazima tushtuke kidogo kwa habari hizi, kwa kuwa ni wengi sana tunaowafananisha au tukawaita wake zetu mama. We na mamangu sawa sawa tu, neno zito mno. Huwezi kumwita mkeo mama wala mama mke. Mke ni mke na mama ni mama. Sasa Aus ibn Samit limemtoka kwa hasira neno hili, akamwambia mimi nakuita wewe unaniambia eti unaudhu sijui una nini. Anti alayya ka dhahri ummi, wewe kama mamangu sasa hivi, mgongo wako nauona kama mgongo wa mamangu. Hapo ikawa tayari mambo yashaharibika. Sayyida Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba, si hasira zikamalizika mara moja kutoka kwa mumewe. Akamwambia basi njoo sasa mke wangu, tayari mambo yameshamalizika, ile ilikuwa tu ni hasira. Lakini mke alikuwa mcha Mungu. Katika ujahilia mambo haya yalikuwa yakiharibu ndoa zetu. Je, leo katika Uislamu, kwa sababu katika ujahilia neno hili lilikuwa ni talaka moja kwa moja. Ukimwambia mkeo wewe na mama sawa, talaka tayari za kijahilia, lakini sio katika Uislamu. Sasa leo neno hili umelisema katika Uislamu, nataka kujua hukumu yake nini katika Uislamu.
Sasa lazim nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, la taqrabni ya Aus, usinikaribie kabisa, hata asala Rasulallah, mpaka nichukue fatwa kutoka kwa Mtume. Je, na haki tena ya kuwa mkeo? Je, nimeachika kama ujahilia tunavyohesabu? Vipi fatwa ya Mtume kuhusu masala haya? Akaondoka bibi huyo mpaka kwa Mtume, akaingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko hapa kakaa, Bibi Aisha yuko hapa, kaenda kwa siri, kaambia Rasulullah, inna Aus ibn Samit tazawwajani wa ana shabatun marghubun fiyya walamma khala batni wa dha'ufat hali qala li anti alayya ka dhahri ummi wa inna li minhu awlad in damamtuhum ilayhi da'u wa in damamtuhum ilayya ja'u. Ya Rasulullah, Aus ibn Samit alinioa mie mdogo, msichana mzuri, akanioa. Leo nimeshazaa watoto wengi, nimeshakuwa mtu mzima, kanifananisha na mama yake, na mie na yeye tunazaa, tuna watoto ya Rasulullah. Sasa leo kama tutaachana mimi na yeye, watoto hawa nikiwaacha kwake yeye watapotea, nikiwaacha kwangu yeye ende peke yake watakufa njaa. Sasa moja katika haya mawili yote machungu. Akiwachukua baba watoto dhau, hawatopata tarbia, hawatopata hubbun wa hanan kutoka kwa mama. Nikiwachukua mimi jau, nani nitawatafutia watoto hawa? Njaa itawafisha. Sasa ya Rasulullah, mambo haya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyida Khawla, la araki illa harumti alaihi, mimi nakuona umeshaharamika, wewe si halali tena kukaa na mume kama huyo. Akazidi kulia, ina maana ndo tumeshatengana. Akaambia haramun, tayari ishaingia haramu hapo. Basi ya Rasulullah, hakuna kipengele chochote kinachoweza kuturudisha mimi na mume wangu? Akaambia la, hakuna njia yoyote nyingine, wewe maadamu umefananishwa na mama wa Aus, haramu. Akasema basi kama kwako sijapata hope yoyote ya Rasulullah, ila Allahi ashku hajati, mashtaka yangu napeleka kwa Allah moja kwa moja. Aliposema yale tu, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mwenyezi Mungu kishasikia kauli ya mwanamke ambaye anakujadili wewe Muhammad kuhusu mume wake na anashtaki kwa Mungu, na Mungu kishasikia majibizano yake, na Mungu anasikia na anaona. Sayyida Aisha anasema wallahi, alipoingia bibi huyu nilikuwemo nyumbani mimi na Mtume, wallahi ma sami'tu qawlaha walakinna Allaha sami'a qawlaha, mimi sikusikia anachomwambia Mtume, alikuwa anamwambia kwa siri, mimi niko karibu sijasikia, Mungu kasikia kauli yake, anasema qad samia Allah. Subhanallah. Sayyida Aus ibn Samit, Sayyida Aus akaambia njoo, Mwenyezi Mungu kateremsha maneno, anasema fatahariru raqaba min qabli an yatamassa, acha mtumwa huri kama unataka kuishi tena na mkeo kama kawaida. Maneno uliyosema ni mabaya na kafara lake mtumwa uliokuwa naye mwachie. Uislamu haupendi utumwa abadan. Ndio maana unamtafutia mtu sababu tu atoe mtumwa huru. Ausu akasema ya Rasulullah, la ajid, sina mtumwa. Qur'ani ikaendelea, kama hamkupata mfanye nini? Fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamasa, funga miezi miwili siku 60 tena zenye kufuatana moja baada ya nyingine, usiruke hata moja, mfululizo zote uziunganishe ziwe silsila. Aus ibn Samit akasema ama kweli hapa sasa nimepatikana. Ramazani mie balaa kufunga, leo nije nifunge siku 60 zenye kufuatana? La aqwa ya Rasulullah, siwezi. Kamwambia bora mtu aseme ukweli, siwezi ya Rasulullah, siku 60 ni ngumu. Mtume akamwambia uweze kufunga siku 60. Qur'an inaendelea, fa it'amu 60 miskina, lisha maskini 60. Aus ibn Samit katikisa tena kichwa kisema, Rasulullah, ma fil madinati baitun ashadda faqran minni, nyumba hizi zote za Madina Katika maskini mie ndo naongoza nambari moja. Leo nitalisha maskini ya Rasulullah. Mtume saw salam akamletea miktalun min at-tamr, tende hizo, akamwambia akalishie maskini. Aus ibn Samit akasema hizi nitakula mie ya Rasulullah, nazitafuta mie na mke wangu siku zote sina. Sasa leo nimezipata, bora nile mie. Huyo akaondoka Aus ibn Samit. Lakini mahala shahid, tizama mke wake nasema nini? Inna li minhu auladan in dhamamtuhum ilayhi da'u wa in dhamamtuhum ilayya ja'u. Watoto baada ya kuondokewa na baba yao. Mtu kama anakea kweli kuhusu Waislamu wenzake, amtafute mjane aloachwa kwa kuondokewa na mumewe kwa kifo, ana vitoto, aseme huyu sasa ndo akusitiriwa. So ndakwenda kutafuta ndogo ndogo mpya nyingine ndo unaingiza nyumbani. Mchukue yule mjane alokuwa sasa yeye kavamiwa na ulezi. Kama wewe hodari wa kusaidia watu, wasaidie watu hawa. Hawa watasaidiwa na nani? Hawa ndo wana mtihani. Ndo unaona mara nyingine mwanamke kawa hawala anajiuza kwa sababu anawatafutia watoto kisratun min alkhubz. Tafanya nini mie na watoto wote wananitizama mie, kama sijafanya biashara hii nifanye kitu gani watoto wapate kula? Sasa uoni kwamba ukienda ukiyaondosha matatizo haya, ukamuoa, ukapata kuwa mlezi wa watoto wale, umemhifadhi na mambo mangapi? Thawabu zako kwa kweli hazihesabiki. Umesubiri matatizo utakayoyapata katika ulezi ule. Na Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya malipo ya wenye kusubiri? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo ya mwenye subra hayana idadi maalum. Kwa hiyo kama kuoa ili ukapate fadhila nyingi zaidi, muoe mjane alioondokewa. Alioondokewa akawa ana watoto, watoto wale hawana mbele hawana nyuma, hawana mlezi. Wewe uwe abul aitam. Ahabbu albuyuti ila Allah baitun fihi yatimun mukram, katika nyumba anazozipenda sana Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo ndani yake yupo yatima. Yatima anakirimiwa, yatima analelewa vizuri, yatima anatizamwa vizuri. Hiyo ni nyumba ambayo Mungu anaitizama kwa macho yake tena ya huruma mno. Lakini sisi sivyo tunavyofanya. Ukiulizwa, je, unataka kuoa? Ndio. Unamjua fulani? Naam. Unauliza kwanza, ana watoto? Kama ana watoto simtaki, ulezi mie siutaki. Na mwanamke vile vile, sitaki mume alikuwa na watoto wake, mie nataka nije peke yangu, sitaki shida ya kitoto hata kimoja. Kumbe kuna baraka nyingi sana kumlea mtoto au yatima au kuangalia mambo ya watu wengine. Abu Bakri anatoka. Abu Bakri alikuwa businessman na alikuwa milionea wakati huo. Kaja kaugonga mlango wa Ummu Salama, anataka kumuoa Ummu Salama, sio kwa sababu hajaona warembo wote walokuwepo na anaweza kupata watoto kutoka kwa watoto wale, na amuhifadhi mwanamke kwa utelezi wowote atakaopata, isiwe mtihani kwake. Leo mke ana mume wake, ana kazi zake na nanga zinapaa wanavyosema. Je, mtu ambaye hana mume na kaachiwa vitoto hali yake vipi? Yule ndo wakustiriwa hasa. Abu Bakri alipobisha mlango, lakini hakuwa tayari Sayyida Ummu Salama. Akamwambia Abu Bakri, bado sijawa tayari kuolewa, nataka kuwalea mayatima, na watizama mayatima sijaona baada ya Abu Salama. Abu Bakri akaondoka, akarudi Umar ibn al-Khattab. Umar akagonga mlango kumtaka Ummu Salama. Kwani ana kitu gani mpaka watu wanamtaka yeye, wanaacha wasichana wengine wazuri wazuri? Lazim wanatizama background ya Ummu Salama, wanatizama ni mtu gani katika historia. Hijra zote wanazichukua, wanamwona Ummu Salama yumo, wanaangalia katika kuitetea dini, wamkuta Ummu Salama yupo. Abu Bakri kakosa, Umar kakosa. Baada ya muda mchache anakuja mwenyewe Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume anabisha mlango na yeye Anamwambia Ummu Salama kuhusu habari ya zawaji. Sayyida Ummu Salama alipopata habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anamtaka, kampa Mtume mambo matatu. Kaambia, sirudishi maombi yako ya Rasulullah, lakini mimi nina vitu vitatu vizito mno. Kwanza, ana almar'atu shadidatul ghira, mie ni mwanamke mwenye wivu mno. Angalia, subhanallah, Ummu Salama tunamzungumzia hapa age yake, lakini bado anasema mie nina wivu mno. Age yake hapa kishafika mtu mzima, lakini wivu hauna cha utu uzima. Wivu ni wivu tu. Unaweza kushtukia nyumbani umepigwa na mafagio, mara nyingine unashtukia unamwagiwa maji, unapigwa na vibakuli. Ukiona vile usipigane, jua kwamba ni wivu. Toka polepole, tafuta njia ukamwelezee mwenzako kwamba nifanye nini, nipe advice. Mtume alimkuta haya Sayyida Aisha siku nyingine aliona sahani inaletwa hiyo inazunguka inakuja nyumbani kwake, imetoka labda kwa Zainabu bintu Jahsh, na Zainabu alikuwa hodari katika kupika. Basi Bibi Aisha akaona, mbona, kwa nini ananifanyia mambo kama wivu? Kapanda, kaiangusha sahani ikavunjika vipande vipande. Sahaba wanamtizama Mtume, leo hapa Aisha atapewa kibano na Mtume, hatujawahi kushuhudia. Mtume akamwambia, mnatizama nini? Agharat ummukum, mama yenu kaona wivu tu huyo, mama yenu kaona wivu. Mtume anajua huu ni wivu. Mara nyingine wivu mwanamke unamchukua kufanya mambo ya ajabu, lakini tunawaambia kule nyumbani, wivu usipite mpaka ukafika mpaka mtu anataka kumchinja mumewe kwa sababu ya wivu. Uwepo wivu ndio, tupigeni na vibakuli sawa, tutastahimili, tupigeni na mafagio, tupigeni na mito, lakini msije mkatulia sumu tukafa. Wivu ukipita hapo tena itakuwa matatizo. Kwa Sayyida Ummu Salama ambaye Rasulullah, ana shadidatul ghira, mie wivu wangu mkali. Sara alimwambia Ibrahim, mie sijazaa miaka mingi, sasa hivi umri wako miaka 85 Ibrahim, hujapata mtoto. Kwa hiyo huyu Hajir tulogawiwa kule Misri kama khadima, mchukue umuoe, pengine tutapata kitoto kutoka kwake. Hii ni iktirah, opinion ambayo mwenyewe Sayyida Sara katoa, anamwambia Ibrahim, muoe Hajir tupate mtoto. Ibrahim kasema ahlan wa sahlan, tayari. Leo mke aweze pia kumwambia mumewe kama tatizo kama haya au na mengine, mimi namuona fulani muoe ili tupate kubahatika. Mume wa siku hizi atafurahi, hey, hajaambiwa nataka kuoa, ye akiambiwa. Kwa hiyo ukiona mambo ya kheri kama hayo yapitishe. Sayyida Sara anamwambia hasa mumeo, muoe Sara. Wanawake wetu wa kileo wana ajabu kweli kweli. Anasema mie niko tayari kivyovyote mke wangu mume wangu atakavyofanya, bora siowe tu, kama kuzini azini na wake anaowataka, lakini ugomvi wetu akiniambia anaoa ataniacha hapa. Na mara nyingine utamwona na shoga zake wanakaa wanazungumza, anashukuru, anainua mikono, anasema alhamdulillah, mume wangu hajaoa mpaka leo, lakini ana mwanamke pale anazini naye, alhamdulillah. Yani huko kuzini naye anashukuru sana. Unalijua jumba fulani pale kuna mwanamke wake pale, Ramadhani tu ndo hendi, lakini siku nyingine zote anakwenda, yote nayajua mie, alhamdulillah, hajaoa lakini anashukuru kweli kweli kwa hayo. Subhanallah, anashukuru kwa kuwa mumewe ana kimada anazini nacho, lakini eti kuoa ndo balaa. Ndo ile asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa. Mambo yamekuwa vice versa, opposite. Munkar umekuwa maarufu, maarufu yamekuwa munkar. Sayyida Sara akamwambia Ibrahim muoe. Ibrahim kamuoa. Alipobeba mimba tu Sara akaambia basi la tajma'ni wa iyaha, hatutaki kukaa nyumba moja, kila mmoja kwake. Wivu kaanza kupanda. Ikawa mpaka katika hadithi Mtume anasema Hajir alikuwa akivaa nguo ambayo inafuta athari za nyayo zake anapokwenda kwa mumewe Ibrahim. Yaani zile nyayo pia akiziona kwamba hapa kapita huyu, kapita, alikuwa anakwenda huko, huyu anakwenda kufata nini?
Basi inakuja picha, huyo alikuwa anakwenda kufuata kitu fulani, wivu unajaa katika kichwa. Basi Hajar alikuwa anavaa nguo inazifuta nyayo zake, asije akaziona Sara akahamaki. Angalia wivu aliokuwa nao. Sasa wivu upo, lakini una limit, una kiasi chake. Usio wivu wa kupindukia. Wivu wa kupindukia ulipigwa marufuku katika Qur'an. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Huu ni baada ya wivu hatari uliotokea baina ya Sayyida Aisha na mwenzake pale nyumbani. Siri inakupa, kaitoa siri kwa mwingine. Basi Mwenyezi Mungu kamwambia siri yako ya Muhammad ulosema tayari ishakuwa dhahir shahir. Basi Waislamu wanataka kuiga mifano kama hii, hasa wake zetu wa Kiislamu waige mifano kama hii. Sasa Sayyida Ummu Salama anamwambia Mtume, ana shadidatul ghira, mimi mkali wa wivu. Sasa ninachokiogopea usije ukanioa nikakuudhi, Mungu akaniadhib kwa wivu wangu. La pili, ya Rasulullah, sinni mutaqaddimun kabiratu sin, sasa hivi nishavuka tena umri wangu, umri mkubwa. Wathalithatu ya Rasulullah, ana kathiratu aliyal, mimi na watoto wengi hawa, takuwa mzigo. Mambo matatu kampa Mtume: wivu wangu hatari, miaka yangu imepita, na watoto nao wengi, itakuwa mzigo kwa mwanamume atakayenioa yoyote. Sayyidina Muhammad akafurahi akasema, ama alghira, ama wivu ambao umeuzungumza, fa ana as'alu Allah an yudhhibahu anki, mie nitakuombea dua Mungu atakukhafifishia akupunguzie. Angalia maneno mazuri, yeye ni Mtume mujabu da'wa, nitakuombea dua atakupunguzia Mwenyezi Mungu, hamna tena matatizo ya wivu kuanzia leo. Utakuwepo lakini takhfifu itakuwepo. Ama kuhusu miaka uliyozungumza, fa ana kabiru sinni kadhalik, kama we mtu mzima na mimi mtu mzima mwenzako vile vile. Vile vile miaka yangu mimi imepita. Mtume hapa tufahamu kwamba nini lengo lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yupo Madina, na Madina ilikuwa inasifika kwa wanawake wazuri, mpaka watu wengine walikuwa wanahama kwa sababu yao. Ndio hadithi mashuhuri ya Mtume, yeyote mwenye kuhama kwa ajili ya Mungu na Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, waman kanat hijratuhu lidunya au imraa yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Watu walisikia Madina bwana, kuna wanawake warembo huko, basi ile hijra ikawa imechanganyika na vitu kama hivyo. Bwana, haraka haraka tuhame twende Madina. Watu wanaambizana, lengo nini? Wamesikia kuna wanawake akifika anaoa. Mtume akayajua, sema waman kanat hijratuhu lidunya, kama mtu anahama kwa sababu ya ulimwengu au imraa au kwa sababu ya mwanamke akamuoe, basi lengo lake lilikuwa hilo, sio kwa ajili ya Mungu. Mtume angezunguka kwa Ansari akapewa anayemtaka tena free of charge, lakini anakwenda kumwoa almar'a mutaqaddima fi sin dhatu aliyal. Nini maana yake? Na mie vile vile kathiru sin kabiru sin, miaka yangu imetangulia Ummu Salama. Ama jambo la tatu kwamba wewe una watoto, fa auladuki auladi, watoto wako ni watoto wangu, wewe ni watoto wako na mie vile vile ni watoto wangu. Ummu Salama, una lengine? Hamna lengine. Akakubali kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakumbuka maneno ya Mtume, akayakumbuka maneno ya Mtume, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, ya Rabbi, nipe thawabu katika msiba wangu, uniletee badala ya kile ulichokichukua, tena bora kuliko kile. Nikawa najiuliza mimi Ummu Salama, nani bora kuliko Abu Salama? Akaja bora kuliko watu wote wa ulimwengu mzima, Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Yaangalie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama anamwambia mkewe maneno haya bila ya kujua nini mwisho wa life yao. Likabadilika neno Ummu Salama Ikawa ummul mu'minin, ikawa sio mama wa Salama tu, mama mpaka wetu sisi leo. Hii inaonyesha faida ya maneno ya Mtume na natija ya maneno ya Mtume na uzito wa maneno ya Mtume na baraka nyingi katika maisha ambayo mtu ataishi amekamatana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, hivi ndivyo tunavyotakikana kuwe, ndivyo tunavyotakikana kuwa hivi, na watoto wetu wa Kiislamu waige vitu kama hivi, na vijana wetu wanaotaka kuoa waangalie maslaha ya ndoa kwa kuwasaidia wenzetu, dada zetu ambao wameondokewa kwa njia moja au nyingine, tuwasaidie kuwaleta katika hali nzuri ya kimaisha, na Mungu kwa kutusaidia, kwa kuwasaidia hawa, atatusaidia nasi kesho siku ya Kiyama. Insha Allahu Taala tutazikamata sera hizi na mienendo hii. Kabla ya kumaliza darsa yetu, tumwombe Mwenyezi Mungu. Wapo watu ni wagonjwa, wana matatizo, wana maradhi mbalimbali, na sisi sote tuliokuwa hapa kila mmoja ana matatizo yake. Kwa fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kulimaliza kumi hili la rehma, Mwenyezi Mungu atuenezeshe rehma zake sote tuliokuwa hapa, na wale wagonjwa walioomba dua kule vitandani, na wale waliokuwa na matatizo mbalimbali ambao wana mambo yao yamekwama, Mwenyezi Mungu ayafungue. Wale ambao wana mambo yao mazito, Mungu ayafanye mapesi. Wale ambao wameoana karibuni katika Shaabani, Mungu awape watoto wenye kheri na wao, na awasahilishie wake zetu waliokuwa wajawazito, Mungu awape ufunguzi mwema. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wala ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وسلم. تقبل الله مني ومنكم الصيام والقيام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kesho inshallah tutaendelea na Aimmatul A'lam tukiwa na Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunna rahmatullahi ta'ala alayhi.